TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza.
Yangu Muislam, Hasanul Baswari rahimahullahu ta'ala qala, leo nataka tupate mafundisho kwa huyu mwanachooni, kwa huyu mtu mwema, kwa huyu tabi'i mzuri. Kama una masikio sikia, kama una akili basi weka haya maneno kwenye mzani. Huyu bwana mheshimiwa, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema penye analala. Siku moja alisema hivi: talabtu khutbata nabii sallallahu alayhi wasallam allati kana yakhdubuha kulla jum'a 4 sinina falam aqdir alaiha. Hasanul Basri anatuelezea katika uhai wake, anasema katika maisha yangu niliwahi kutafuta khutba aliyokuwa akiuhutubu Mtume katika sala za Ijumaa, nikaitafuta miaka 4 sikuwahi kuipata. Nipate khutba moja ambayo Mtume aliyoizungumza kutoka ndani ya kinywa chake, sikupata. Miaka 4 yuko anakwenda anatafuta, nani anaweza akawa na hutuba aliyoihutubu Mtume? Nani anaweza akawa na hutuba aliyoihutubu Mtume? Niyasikie maneno kwa makini. Mtume amelenga nini? Ametukataza nini? Katuamrisha nini? Miaka 4 yuko anahangaika katika mji wa Madina, akasema sikupata. Fabalaghani annaha inda rajulin min al-ansar, nimekwisha teseka miaka 4 imepita katika kuhangaika hangaika, habari kanijia, nikapata habari Hasanul Basri unaitafuta khutba? Akasema naam. Wakamwelekeza kwa mtu mmoja miongoni mwa watu wa Ansar, akamwambia muendeye fulani. Yule alikuwaga pembezoni sana na Mtume Muhammad, yule hakuachanaga na Mtume maisha ya bwana Mtume, na hutuba zote hakuwahi kuziacha. Hasanul Basri aliposikia akasema fa ataitu ilaihi, nikamwendea yule mtu alionambia alikuwa katika maanswar, watu wa Madina. Nilipomfikia, fa idha huwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma. Nikashtuka nilipomuona, ni mtu nilikuwa na dharau sana, ni mtu ambaye sikuweka makini kwake. Ndiyo maisha ambayo leo tunaishi. Waarabu wanasema hapana kumdharau mtu, yujadu fi nahari ma la yujadu fil bahr, ndani ya mto na udogo wake unaweza ukapata vitu vya thamani ambavyo ukivitafuta ndani ya bahari huwezi ukavipata. Waislamu acheni dharau. Waislamu mnadharauliana sana. Waislamu acheni dharau. Mnafata mawaidha kwa masantima. Acheni masantima yenu, yatawapoteza. Leo akija shekhe kutoa darasa, mnamwangalia ni mtoto wa nani, ni nani, amekuja na gari, ana nyumba, amesoma Madina, amesoma Maka, amesoma wapi? Na haya ndio yamewapoteza watu. Waislamu acheni ukabila. Ule ni mtoto wa nani? Waislamu acheni. Waislamu komeni. Wallahi, dharau haitokufikisha popote. Kachukue hikma hata kwa mwenda wazimu. Nenda ukasome hata kwa mwenda wazimu. Malik ibn Anas alisoma kwa mchunga mbuzi na kondoo, alikwenda kusoma utaalamu. Leo Muislamu mnakuwa mnabagua mawaidha, mihadhara, mnawataka wale wenye kuvaa kanzu za kunona, wale wenye magari, wale wenye kujulikana, Watoto wa fulani, huyu ni Masanzi, mtoto wetu Masanzi, tutamsikiliza huyu. Afanye mabaya, afanye mabaya, aseme mabaya, madamu ni mtoto wenu, mnafumbatia tu. Waislamu muogopeni Allah. Leo tuko duniani, tutatoka, tutake tusitaki. Na eleweni, dharau haitokusaidia chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Acha kumdharau mtu, sio wewe umemuumba, alivyokuwa navyo huvijui. Hasanul Basri, fa idha huwa Jabir ibn Abdullah, ghafla akamkuta ni Jabir ibn Abdullah. Huyu Jabir alikuwa ni sahaba wa Mtume, na mtoto wake na baba yake Abdullahi alikuwa ni sahaba wa Mtume, lakini walikuwa na maisha duni. Watu wadogo wadogo wanadharauliwa. Mnayaelewa, mnayajua. Mtu anaacha tarawih hapa kwa sababu hapa panasali wa maskini, anaenda markazi, anaenda Suni, anaenda Ibadhi, akasali na matajiri wenzake. Hawa wakimuona hapa watamuudhi na kumuomba. Waislamu, wacheni dharau. Wewe unaweza ukawa tajiri, kesho ukamzaa maskini, na huyu maskini kesho akamzaa tajiri. Leo Waislamu, watu wa mijini, naweza nikawakumbusha maneno mliokuwaga mnayasema. Kama nyinyi hamkusema, mliyasikia kwa wababa zenu wale watoka mikoani kule. Kile kipindi wanakuja ndani ya mji wa Buyenzi, wanatwanga mipunga, wanawakoropea, wanawalimia. Si mlikuwa mnawaita watasigana? Leo watoto zao si ndio wanawapiga viboko? Si mliwadharau mkawanyanyasa, mkawapa majina yasiyowezekana? Leo watoto wenu wamekuwa wadhalili, wako wamekuwa wa bwana mkubwa. Hadha dunia, hii ndiyo dunia. Nitakupa mifano ya kuona, utake usikie, ukitaka usisikii, ukweli ndio huyo. Acha dharau. Na yule unayemuona barabarani anatembea na kuomba, kilichokuwa ndani ya mgongo wake haukijui. Kama unataka mpe, kama unataka acha. Baada ya miaka 5 haujui atakachotokea emu. Waliokuwa watawala leo hawatawaliwi, waliokuwa wanatawaliwa leo hawatawali. Wa una akili, we hauoni mzunguko wa dunia, hauoni. Acha dharau. Kijana wa Kiislamu, acha dharau. Baba wa Kiislamu, acha dharau. Dharau haifai. Ipo siku taaibika pindi utakapomuona uliyemdharau amekuwa bwana mkubwa, utaaibika. Hasanul Basri ghafla akamuona ni Jabir ibn Abdullah. Subhanallah. Hasanul Basri akashtuka, akamwendea. Alipomfikia Hasan anasema faqultu lahu, nikamwambia a anta sami'ta khutbata an-nabi allati kana yakhtubu biha? Qala na'am. Allahu akbar. Hasanul Basri akamuuliza, je, ni kweli hivi kweli wewe uliwahi kumsikia mtume kwa kauli yake, hutuba ambayo aliyokuwa na hutubu inatoka mdomoni mwake inakuingia masikio? Akasema naam, ndiyo. Hasan Basri akasema hapa nimefika. Miaka 4 nahangaika kwa kutafuta maneno ya mtume, leo unayaletewa msikitini kwako, Unayakimbia wakati mwenzako amehangaika miaka 4 anatafuta nani atamwambia qala Allahu taala qala rasulu, anakosa. Wewe shekhe anakuja kukutolea mawaidha, unakimbia, unakwenda kukaa vijiweni, unakwenda kukaa kwenye sinema, unakwenda kucheza karata. Wewe unajitambua wewe? We kama nani wewe? Alulama warathatul anbiya, wanavyooni ndio warithi wa mitume. Kumkimbia shekhe msikitini ni kama kwamba unamkimbia Mtume Muhammad. Shekhe anaweka darasa, wallahi unakimbia. Uko tayari kutoka hapa na kwenda barabarani, unakwenda kwenye kijiwe cha kahawa, unakwenda kupiga stori ya barabarani. Shekhe anabaki msikitini na watoto. Faman akramahum, atakaye wakirimu mashehe kipindi wanakuja kutoa darasa, akawakirimu, akakaa nao, akawasikiliza, fakad akrama Allahu wa rasulahu, huyu kamkirimu Allah na mtume wake. Waislamu, aina tadhhabuna? Waislamu mnakwenda wapi? Tunakwenda wapi Waislamu? Tabia hii itatufikisha wapi? Kwa nini tunamkimbia? Hafai ule. Kwa nini tunamkimbia? Huyu ni mwingia dini msilimu. Kwa nini tunamkimbia? Huyu hakusoma tanambia nini? Kwa nini unamkimbia? Ni mtoto wa nani? Kwanza baba yake nani? Zarau. Hasanul Basri akakaa kwa Jabir ibn Abdullah. Kisha Jabir akamwambia, unataka nini? Akamwambia, nataka unisomee hutuba ya Bwana Mtume kuanzia mwanzo mpaka mwisho nisikie. Na mimi hutuba hii nimekunukulia ndugu yangu Muislam, nitakuomba uweke masikio sawasawa, akili zako ziwe sawasawa. Leo nimetaka nikupe hutuba aliyoihutubu mtume wetu Muhammad zama zake leo, na leo uitazame maisha ambayo tuko nayo.